Features.
Mtazamaji, itakuwa ni afueni kwa wazazi katika eneo bunge la Taita baada ya hazina ya eneo bunge hilo kununua kifaa ambacho ni cha kuchapisha mitihani ya mazoezi, jambo ambalo limepokelewa vyema na walimu wa shule za eneo hilo. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka eneo la Taveta.
Na viwango vya elimu katika eneo bunge la Taveta vinatarajiwa kuimarika. Hii ni baada tu ya hazina ya eneo bunge hili la Taveta kuweza kununua kifaa cha kuchapisha mtihani. Swala ambalo litakuwa linakuwa ni afueni kwa baadhi tu ya wazazi, swala ambalo kwa miaka mingi walimu wamekuwa wakiagiza wazazi waweze kutoa shilingi kama shilingi 50 kwa kila mwanafunzi katika swala zima la kuchangia kununua mtihani.
Na cost yake ni 2,525,535. Ni furaha, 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 furaha iliyo kubwa kwa Taveta sub county yetu kwa kupata kitu kama hii. Itamsaidia mama mboga, hakuna tena kulipa shilingi 50 ya kutafuta mambo ya assessment. Ni walimu sasa ambao tuko na walimu mkuu wakiongozwa na quality assurance wetu Bwana Laban, watakuwa wakiangalia zile assessment ziwe to the up standard ile inayotaka. Kwa shauri tunafuatilizia mfumo ulioko sasa ni wa CBC.
Vile amekuwa ni kielelezo katika kupandisha elimu Taveta, tukaona kwa pamoja kama kamati ni vizuri tununue mashini hii ambayo itakuwa imepunguza mzigo kwa wazazi, na naomba walimu na stakeholders wote tushikane mkono kwa pamoja tupandishe elimu ya Taveta, kwa sababu kama ni kifaa ndio hiki basi tumekipata. Tuendelee kushikana mkono watoto wetu wapate elimu ya kutosha, na pia wazazi najua kwa upande mwingine tumewapunguzia mzigo.
Gharama ya print ilikuwa, tulikuwa tunanunua mitihani kutoka kwa maduka ya mitihani ama printers, alafu tunaleta kwa watoto. So wazazi walikuwa wanachanga shilingi 50 50 kwa kila mtoto kwa ajili ya kununua mtihani. Lakini kwa sasa tuna hii machine. Mheshimiwa alisema atanunua printing papers. Kwa hivyo gharama ile ya mzazi ya kuleta shilingi 50 itakuwa haitakuwepo, na watoto walikuwa wanarudi mara kwa mara kurudi kuleta hizi pesa, walikuwa wanakosa. So walikuwa wanakosa masomo mara kwa mara kwa sababu anarudi kutafuta hizi pesa za mtihani. Lakini vile chombo hichi kimefika, haya mambo hayatakuwepo tena.
Elimu chekechea sana sana ni watoto wadogo ambao ni kuanzia umri wa miaka 4 hadi 5, ambao ni PP1 and PP2. Hawa watoto ni wadogo sana kutumwa nyumbani, na tumekuwa tukipata kazi kubwa sana katika kutuma watoto nyumbani kwa sababu ni wadogo na mara nyingi sana tunahatarisha maisha yao. So mara nyingi sana imekuwa tu tukitumia wazazi, walimu wa ECDE wanapigia wazazi simu kuhusiana na ile shilingi 50 ya mtihani, na ilikuwa ifiki kwa wakati unaofaa. Mara nyingi sana tulikuwa tu tunapeana mtihani tukidaiwa na wale ambao wametetea mtihani, kwa sababu watoto na wadogo hawawezi tumwa nyumbani. Kwa hivyo kupata kifaa kama hiki kwa kweli, hasa chekechea, sisi tunasema kwamba tumeshukuru sana.
Ninaamini kwamba matokeo yataimarika, na nauliza tu walimu wachukue advantage, wachukue fursa hii kuhakikisha kwamba vile hawana kazi mingi, kazi imepungukia, wengine waandike kwa ubao, kuhakikisha kwamba pia wamesaidia watoto kuimarisha matokeo katika Taveta, ambapo kusema kweli imekuwa si kiwango cha kuridhisha sana. Kwa hivyo ninaamini kwamba hii ni hatua kubwa na matokeo yataimarika, na hiyo ndiyo mapenzi yangu kama Quality Assurance Standards Officer na Wizara ya Elimu kwa jumla.
Na hizo ndio zilikuwa kauli tu za washikadau wa elimu katika eneo hili la Taveta, ikiwemo walimu wakizungumzia kifaa hiki wakiwa na matumaini kwamba viwango vya elimu vitaweza kuimarika, ikizingatiwa katika miaka ya nyuma eneo hili halijakuwa likifanya vyema sana katika mtihani wa kitaifa, na hivi sasa ni swala zima la kungojea katika mtihani huu unaokuja, vipi matokeo ya eneo la Taveta. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.